Taarifa nyingine kuhusiana na masuala ya kodi ya ongezeko la thamani au VAT, ambapo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa ufafanuzi kuhusu kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye huduma za kifedha. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa TRA Alphayo Kidata amesema kiasi cha VAT kinachotozwa ni asilimia 18 ya kiasi cha gharama ya huduma iliyotolewa na benki au taasisi yoyote ya kifedha.
Ilichokifanya ni kwamba kwenye hii shilingi 1,000 ambayo unatozwa mwananchi kama ada ya kupata huduma kwenye hiyo benki au taasisi ya fedha, basi serikali ipate asilimia 18 ya ongezeko la thamani. Kwa lugha rahisi, kwenye hiyo shilingi 1,000, shilingi 153 ni mia moja kama 52.5 ni asilimia 18 ichukuliwe na serikali, na shilingi 847 ibaki na mwenye benki au taasisi ya fedha.
Na Kidata amesema VAT haitozwi kwenye amana ya mwenye fedha katika benki, na hivyo kutoa wito kwa benki na taasisi za fedha zilizotoa taarifa zisizo sahihi kwa umma kuacha kufanya hivyo mara moja.